Na waziri wa barabara na uchukuzi Kipchumba Murkomen ameelezea kwamba serikali ina mipango ya kufufua shughuli za usafiri na za kitalii katika Ziwa Victoria. Kulingana na Waziri Murkomen, ziwa hilo licha ya kuwa rasilimali muhimu kwa taifa, haijakuwa ikitumika ipasavyo ili kuinua uchumi wa taifa. Murkomen alizungumza hapo jana katika chuo cha reli mjini Kisumu, ambapo alisema serikali ya Kenya Kwanza haitabagua miradi iliyoanzishwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na kinara wa Azimio Raila Odinga. Aidha, ameangazia masuala ya kisiasa ambapo ametaka wakazi wa eneo hilo kudumisha amani ili waweze kuwavutia wawekezaji.
And under its leadership of President Uhuru Kenyatta and the team that was there, a good job was done to revamp this port. And it was the right thing to do. It was the right thing to do, and it's the right thing to continue doing. It is important to say here that this is an untapped potential in the region. And inevitably, we will continue as an administration to make sure that the work that began in terms of revamping transport in this and tourism and blue economy continues.
We are happy to say that and thank the government of Kenya for implementing various initiatives in the country benefiting the railway sector in this region and our students at the Railway Training Institute.
We are willing to advance and bring this college into full autonomous operation in collaboration with the other regions, the East African Community, Uganda, Southern Sudan, Rwanda, Burundi, and Tanzania, and as far as Somalia, to bring them to study on STW courses, because of them, all those people have some lakes, they have some water facilities that they can enjoy in.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama